Ya karibuni sana katika ibada ya siku ya leo katika kanisa letu la Apostolic Faith Church Kiambaa. Leo ningetaka kuongea juu ya msingi imara, na ambaye msingi imara ni katika Yesu Kristo. Kutoka katika kitabu cha Zaburi 11:3 inasema ya kwamba kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Na hilo ni swali kwa watu wa Mungu ya kwamba msingi ukitingizika, mwenye haki atajifanyia nini? Kimbilio la mwenye haki litakuwa wapi? Na hiyo ni swali tunaulizwa. Daudi mwenyewe akiandika akauliza, kama msingi utaharibika, mwenye haki atafanya nini? Na hiyo ndiyo swali ningetaka tujibu asubuhi ya leo. Katika kitabu cha Mathayo 7:24 inaongea juu ya watu wawili ambao walijenga nyumba, mmoja akajenga katika juu ya mwamba, na mvua ikanyesha, mafuriko yakawa ni mengi, ikapigwa kila upande na haikuanguka, sababu ilikuwa imejengwa juu ya msingi ulio imara. Na ndio Biblia inauliza ya kwamba katika Zaburi, kama msingi utatingizika, mwenye haki atajifanyia nini? Msingi wetu imara ni Yesu Kristo. Katika Yesu ndio tunasimama imara. Magharika likija na maisha, mafuriko ya maisha yakija, tukipigwa kila upande, kuna msingi imara ambao ni Yesu Kristo. Na ndio tunaonyeshwa hapa mfano wa watu wawili. Mmoja ambaye Biblia inasema ya kwamba alikuwa na akili, alikuwa mwenye hekima na akajenga msingi wake juu ya mwamba ambao ni Yesu Kristo. Mambo haya ya kutingizwa katika ulimwengu na nchi yetu na kanisa la Mungu, kile kitasimama, ndugu yangu na dada yangu, mahali popote unasikiza, ni yule tu amejengwa imara katika Kristo Yesu. Huyu mmoja alikuwa na akili, alikuwa ni mwenye hekima, akajua hakuna msingi mwingine isipokuwa ni neno la Mungu aliyetuokoa. Yesu Kristo ndiye msingi imara. Hakuna kitu kinamtingiza maishani mwetu. Wakati tulipookolewa, tulipata mahali pa kimbilio, mahali tunaweza simama, mahali tunaweza lilia, mahali tunaweza tegemea. Kwa hivyo kuna msingi ambao unaitwa ni Yesu Kristo. Neno lake ni msingi imara. Mvua itanyesha, na ni mvua ya maisha, mvua ya kiroho itanyesha. Hata kama wakati huu watu wengi ambao tunahudumiwa kutoka nyumbani na makanisa yetu, mambo mengi tunafanya kutoka kwa nyumba sababu ya janga ambalo limetukuta, lakini yule akona neno la Bwana, huyo ndiye atasimama imara, sababu Yesu Kristo hawezi tingizwa na chochote kile. Na tumeambia yule amejenga huu msingi imara ni mwenye akili, ni mwenye hekima. Pia tunalinganishwa na mtu wa pili ambaye inasemekana ni mtu ambaye ni mpumbavu, mtu ambaye hakutumia akili yake, mtu ambaye hataki neno la Bwana, mtu ambaye anachukia neno la wokovu, anachukia neno ambao lina uwezo, lina nguvu, lina mamlaka. Na kwa hivyo yule mpumbavu pia naye atakutwa na yale tu ambaye anakuta yule ambaye ameokolewa. Hakuna tofauti. Shida zinazomkuta yule ameokoka na zile zinawakuta wale ambao hawajaokoka, zote ni sawa. Tofauti ni moja, umejenga msingi wako wapi? Huyu wa pili alijenga juu ya mchanga. Mchanga hauna msingi wowote, sababu wakati wowote unaweza haribika. Hakuna nyumba inajengwa juu ya mchanga. Hata wale ambao ni wajenzi, kitambo wajenge, kwanza wanafukua ule mchanga wa juu, wanauondoa mpaka wafike pale kina, ili waweze kuweka msingi imara wa mawe yale ambao wanajenga nayo. Na kwa hivyo wanajua kwamba hakuna msingi unajengwa, wajenzi wanajua hakuna msingi unajengwa juu ya mchanga, sababu shida ni moja: gharika ikija, mafuriko yakija, ikipigwa na upepo na kila kitu, hiyo nyumba itaangamia na pia itaanguka. Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye msingi imara, ndiye msingi ambao ni wetu wa kudumu milele na milele. Kwa hivyo neno langu asubuhi ya leo ni ya kwamba vile nchi yetu ilivyo, vile dunia imekaa na vile mambo mengi yanaendelea, ni vyema tujue ya kwamba kuna Yesu ana uwezo, kuna Yesu aliye na nguvu, kuna msingi wake ambao ni imara. Kwa yule yeyote atamlilia. Biblia inasema ya kwamba atakayelilia, atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Huu ni wakati wa kulilia jina la Bwana. Kuna mambo mengi, hakuna mtu ako na suluhisho sasa. Sio serikali, hata kanisa zimefungwa, watu wako nyumbani, hata si wahubiri walio wakubwa au wadogo. Sasa ni mtu alilie jina la Bwana apate kuokolewa wakati wa mwisho. Na nikimalizia katika kitabu cha Waebrania 12 na 25, Unaongea pia juu ya kitu kimoja. Biblia inasema ya kwamba mara moja nitatetemesha nchi na pia na dunia, na ni kile tu ambacho hakiwezi kutetemeka kitaendelea kudumu. Kwa hivyo ni wakati wa kutetemeshwa. Biblia inasema ukweli, Waebrania 12 hapo 25, nitatetemesha nchi na pia nitatetemesha dunia. Na kwa kweli dunia imetetemeshwa na hata mbingu imetetemeshwa, hatujui tukibiria wapi. Lakini Biblia inasema ya kwamba kile tu ambao kimesimama imara katika msingi ambao ni Yesu Kristo, hicho ndicho tu kitakachosimama. Ni wakati mwema msikilizaji wangu, na wewe unatazama ujue ya kwamba ni wakati wa kuliitia jina la Bwana na kujua ya kwamba ni katika yeye tu kuna msingi wa kudumu. Neno la Mungu ndiyo msingi tu. Yesu Kristo ndiye msingi tu. Hakuna kimbilio lingine, ni yeye kimbilio letu. Hebu na tuombe. Tukushukuru Bwana sababu ya siku ya leo. Tubariki na utusaidie. Tusaidie kukaa katika msingi wako ambao hauwezi tetemeshwa na janga lolote la dunia na maovu yoyote ya dunia na mambo yote ambayo ni mapigo ya ulimwengu huu. Katika neno lako tunasimama imara. Tuomba ya kwamba wema wako na neema yako inatutosha. Tubariki na utuonekee. Katika Kristo Yesu tumeomba. Amen.